Nas Media TV, kwa pamoja tuna
Viongozi wote wa chama chetu cha ACT Wazalendo, wananchi wote, mabibi na bwana, assalamu alaikum. Hamjambo? Mmefurahi? Paje mpo? Paje mpo? Azimio la Paje mmelipata? Aha. Kwa hivyo tunasema kwamba lazima chama chetu tukiimarishe, kiwe chama imara kabisa kukabiliana na CCM ili dhuluma zote Zanzibar ziondoke. Kasema hapa Mheshimiwa Mansur, hamkumsikia? CCM lazima ife. Kama CCM haikufa hapa tutakufa sisi, au sio? Kwa hiyo lazima CCM ife, tena ife 444, au sio? Waheshimiwa, tuna kazi ya kujenga chama chetu, tusirudi nyuma, hakuna kurudi nyuma, tuendeleze mapambano. Maalim Seif ametuachia kazi, amesema hapo Mheshimiwa Mansur kwamba umoja ni muhimu sana wakati huu ni wa kuimarisha umoja wetu kisawasawa. Amesema Mheshimiwa Mansur pale kwamba Maalim Seif ametuacha hapa na tuko pale pale, hatuanduki, au sio? Tuko pale pale, mwendo mdundo, hakuna atakayerudi nyuma. Kwa hivyo basi, kutokana na hali hiyo, lazima tushikamane, tufanye kazi pamoja, na sisi viongozi tuko tayari usiku na mchana kuendeleza mapambano haya pamoja na nyinyi wananchi. Mambo haya makubwa, tunapigania yote haya kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya Wazanzibari wote. Lakini baadhi ya Wazanzibari hawatuelewi kwa maslahi machache tu ya matumbo yao. Hii ndio hasara. Tumesema Zanzibar ikipata mamlaka kamili ndio Zanzibar itapata maendeleo ya kweli. Hakuna Mzanzibari atakayekuwa maskini hapa hata mmoja. Tumesema huu muungano huu si muungano, ni ukoloni, au sio? Tumesema na sasa tunasema na tutaendelea kusema kwamba muungano huu si muungano wa ukoloni. Angalieni Mheshimiwa Jussa kamaliza yote hapa. Sisi tumenyang'anywa kila kitu, wao hawakunyang'anywa bwana. Bunge limepitisha kijibandari kidogo kidogo, kijibandari, maneno tele, kila mtu anasema, hamjasikia nyie? Sisi hatushughuliki na mikataba yao. Tanzania kwa mikataba mibovu haijaanza leo, tangu dahari wanapita viongozi na viongozi, au sio? Lakini hatujasikia kiongozi hata mmoja kukashifiwa wala kutajwa kwa alikotoka. Hatujasikia kwamba huyu kiongozi huyu watu wa Mtwara hawa, au umesikia nyie? Au umesikia watu hawa wa, au umesikia nyie? Mwaka huu matusi wanatukanwa Wazanzibari, na Wazanzibari tumekaa kimya, raha mustarehe, tunacheka meno nje kama sima kukanda. Haiwezekani.
Si mkataba bwana, si mkataba. Kwa nini mnatukana Wazanzibari? Wazanzibari hawana haki katika muungano huu. Wenye haki katika muungano huu ni Watanzania bara tu, Watanganyika tu. Wazanzibari hawana haki. Mikataba mingapi imetwa saini na Membe? Au mmesahau? Amesahau? Ameeleza marehemu, alikuwa waziri yule, au sio? Mwinyi Haji Makame ameeleza, wamefika kusaini mkataba, kaambiwa wewe huna instrument, mpishe Membe atie saini. Kwa hivyo Membe katia mikataba mingi saini, mikataba inayohusu misaada ya Zanzibar, au sio? Na hapakuwa na au msikie Mzanzibari akipiga kelele hapa. Leo imekuwa nongwa kubwa sana, watu wanazungumza, tunasema sisi hatujui mkataba, sisi tunajua kwamba haikustahiki hata siku moja kutajwa Wazanzibari. Sote sisi Wazanzibari tunapendana na tunataka kuona umoja wa Zanzibar. Angalieni jini yanayosemwa haya hayana afya. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea na muungano wa aina hii, muungano ambao kwamba una ubaguzi wa hali ya juu, muungano ambao kwamba mmoja ndio mwenye haki katika muungano huo, muungano ambao kwamba akipatikana rais alikuwa haipendi Zanzibar anaimaliza siku hiyo hiyo, kwa sababu kura ya Zanzibar ya kumchagua rais wa Tanzania haina maana yoyote. Rais wa Tanzania wakishamtaka Watanganyika anakuwa rais wa Zanzibar, mkitaka msitake. Kweli si kweli? Lazima Mzanzibari awe na haki ya kuchagua rais wa Tanzania, na ikiwa Wazanzibari hawamtaki rais wa Tanzania awaongoze, asiongoze, kwa sababu huyo Wazanzibari hawamtaki, au sio? Lakini haki ya msingi ya kupiga kura imeanza kuporwa tangu siku ya kura ya kumchagua rais wa Tanzania. Mzanzibari hana haki ya kuchagua rais wa Tanzania, hata kama hamtaki, madamu Watanganyika wanamtaka, atakuwa. Na tukimpata rais mkorofi kwa Zanzibar, tumekwisha, anatumaliza. Wazanzibari amkeni, wacheni kulala. Wazanzibari lazima tushikamane. Imani ya chama chako ni moja, imani ya dini yako nyingine, lakini imani ya Uzanzibari ndio itakayotuokoa Zanzibar. Lazima Wazanzibari wote tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuikomboe Zanzibar. Ushahidi uko wazi kwamba Zanzibar ni koloni. Rais akiwa Mzanzibari hana mamlaka Tanzania, waziri akiwa Mzanzibari hana mamlaka Tanzania. Ushahidi ni kitendo cha juzi na jana na leo. Sababu kubwa sana na lawama kubwa sana ya bandari, rais Mzanzibari na waziri Mzanzibari. Huu ni ubaguzi na ni udhaifu mkubwa katika muungano wetu. Tusingependelea wala hatupendi, na tulisema mwanzo Muungano huu una walakini, muungano huu una walakini, lakini wenzetu hawataki kutufahamu. Namalizia kusema kwamba umoja wa Zanzibari ndio ukombozi wa Zanzibari. Wazanzibari tushikamane, Wazanzibari tupendane, Wazanzibari tujue nini haki yetu ya Uzanzibari. Zanzibar! Zanzibar! Kwa hivyo mimi namalizia kusema kwamba muungano huu una mushkil. Wazanzibari tuna kazi ya kufanya. Wazanzibari, amesema hapa Mheshimiwa ndugu yetu Mansur, kama CCM haijafa hapa ni hatari. Kama mnaondoka hapa, haya muyazingatie kwa upeo wake. Kazi kwetu, tufanyeni kazi. 2025 mwenye kuambiwa haambiwi, au sio? Mwenye kujua haambiwi, au vipi? Tunajua nini tunakitaka Wazanzibari, au hatukijui?
Nas Media TV, kwa pamoja.